A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sala na salamu zimshikie kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, kwa mara nyingine tunakutana katika meza hii, meza ya kipindi kinachokwenda kwa unwani Karbala, chuo cha mwamko wa kijamii. Jina langu ni Hassan Roki na mgeni wangu katika studio hizi kama ilivyo ada na kawaida si mwingine bali ni Sheikh Salim Mwega, ambaye moja kwa moja bila kupoteza wakati tuende kwake ili tuweze kufaidika na aliyotuletea siku ya leo. Salamun alaikum Sheikh wa rahmatullahi wa barakatuh, na karibu sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asante sana. Mwanzo naanza na salamu kwa waumini watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd.
Allahumma salli ala Muhammad.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa fursa nyingine na uhai tuweze kumwabudu na kumkumbuka na kutaja sifa zake na kuweza kupata ilmu na maarifa na kupata mwamko wa kidini. Kama ulivyosema, Imam Hussein au Karbala ni chuo cha mwamko wa kijamii, na kuna mambo ambayo ni msingi katika jamii ambayo yanahitajika ili tuweze kupata mwamko wa kidini, mwamko wa kijamii, mwamko wa kithakafa na nyinginezo.
Mwamko
Mazungumzo yetu ambayo tulikuwa tuko nayo kama tulivyokuwa tumesema ni kuhusiana na basira.
ndio
Tunapata wanajeshi au tuseme masahaba imam mashujaa wa Karbala walipambika kwa sifa hii ya basira, na tumefanya uchunguzi tukaona sifa ya basira ikoje.
ya basira,
Tumejua kwamba ni sifa ya Qur'ani ambayo Qur'ani inasisitiza, bali mtume na wafuasi wake ni wenye kunini kujipamba kwa sifa hii, na anasema ya kwamba yeye na watu wake ambao wanamfuata wanasifika, wenye kuita katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanasifika kwa sifa hii. Tumefika kikao cha mwisho tulichokuwa nacho, kilikuwa tulizungumzia kuhusu mambo ambayo yanazuia kupata basira au yanayofuta au kuzuia basira, yani kufukua na athari, kwa vile ni kitu ambacho kimaumbile mtu anacho.
basira,
Mwenyezi Mungu ameumba ile mbegu ipo katika fitra ya mtu ya kwamba
mambo ambayo yanailaza basira kwa haijaamka,
ijaamka au ikafanya kwamba sasa tena ina kizuizi, ina pazia ambayo tena inakuwa haifanyi kazi. Sasa miongoni mwa mambo ambayo tulitaja mahali tulifikia ni kwamba kupenda dunia na kuiabudu dunia kunaifanya basira kuwa haifanyi kazi tena, haitumiki, mtu anakuwa hawezi kutumia basira.
ndio
Leo tunaingia kwenye nukta nyingine au sababu nyingine ambayo inazuia basira au kuilaza basira ni nini? Ni mapenzi, yani alhubbul a'ma kwa Kiarabu, yani mapenzi ya kiupofu, yani kwamba mtu anapenda na haoni kingine ila hiki. Kupenda ni kitu kizuri, ni sifa nzuri na ni maumbile ya binadamu ya kwamba binadamu wanapenda, hata wanyama wanapenda. Yani sasa hivi ukimpatia paka au mbwa chakula, mfupa au nyama, hawezi kukusahau, kesho atakufuata, kila kikuona unafuata, kwa vile amekupenda.
ndio
Yani anajua ihsani ni nini na mahaba yuko nayo, ni kitu ambacho kiko katika nini, ghariza yake.
na hisani nini,
Sasa binadamu anapenda, na njia mapenzi pia ni njia moja ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Sisi tunamfikia Mwenyezi Mungu kwa njia tofauti tofauti. Miongoni mwa njia ni kwa kutumia akili zetu, miongoni mwa njia ni kutumia nyoyo zetu. Nyoyo zetu kwa mahaba tunamfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukishamfikia Mwenyezi Mungu utampenda tu. Sasa kwa sababu ana ukamilifu na Ukamilifu binadamu anaupenda, kamal, perfection anapenda, na Mwenyezi Mungu kwa vile ndio asili ya perfection na kamalati zote, basi utakuwa ni wenye kuvutiwa. Sasa lakini mtu anapokuwa anapenda vitu vingine, mtu anapenda mtoto wake, anapenda mke wake, anapenda vitu vyake vile ambavyo ana nini, ana uhusiano navyo. Yaani kwa mfano kama muasasa ameanzisha, chama ameanzisha, anakipenda.
Ndio.
Na mtu ana kila wakati atasema ya kwamba chama chetu hiki ndio chama ambacho ndio bora, nakitetea, na watu hutengeza vyama, utakuta wanakuwa na wafuasi wengi na wanapenda na wanatetea na wako tayari kufa kwa sababu ya nini? Ya chama kile. Kuna mapenzi aina hiyo. Wakati mwingine mtu anapenda cheo chake, kile cheo akakipenda sana na yuko tayari kufa au kufanya chochote kwa ajili ya cheo kile cheo na kufikia pia kile cheo.
Kwa ajili ya kukilinda kile cheo.
Sasa mahaba haya si mabaya ikiwa yatakuwa na misingi ambayo inafaa, lakini binadamu wakati mwingine yale mahaba yanapita, na ndio kwa Kiingereza utasikia wanasema love is blind, yani, na ni kitu ambacho watu wote wanakubali. Na tukirudi kwenye hadithi tunazipata ambazo zinatuelezea hatari ya mahaba haya. Imam Sadiq alayhi salam anasema ya kwamba, anasema hubbuka lishay yu'mi wa yusim, yani mapenzi yako kupenda kitu yanafikia kiwango cha kupofusha na kufanya mtu akawa ni kiziwi, hasikii tena, haoni, hasikii.
Kiziwi hasikii, ndio. Haoni, hasikii wala haoni.
Wengine hata kulala halali kutokana na mahaba yale. Na Imam Ali alayhi salam pia katika mambo haya anazungumzia. Sasa tukiunganisha sasa pia na upande wa basira, uhusiano wa jambo hili na basira, ni kwamba mahaba haya yanakuja yanafanya mtu upofu.
Ndio.
Upofu huu hata ambao tumetaja hapa si upofu wa macho, unaokusudiwa ni upofu wa ndani, wa moyo, wa basira.
Wa moyo.
Yani tena hana basira, hapambanui mambo vile inavyotakikana. Anasema ya kwamba Imam Ali anasema man ashaka au man ashika aasha basaruhu wa amradha qalbuhu fahuwa yanzuru biainin ghairu sahiha wa yasma biudhunin ghairu samia. Yani anasema ya kwamba mwenye kupenda kiwango cha ishq.
Ndio.
Unajua mahaba yana daraja, mahaba, na kuna maneno hata nikielezea ambayo hutumika.
Ndio.
Kuna neno linaitwa mawada, kuna ishq, kuna mahaba.
Ndio. Maisha, hub, mahaba.
Mahaba inatumika kwa daraja zote kuanzia chini mpaka juu, lakini unaposema mawada pia ni kwa maana ni mahaba, ni marhala nyingine ya mawada.
Mpaka juu. Ni mahaba lakini ni marhala.
Wanasema ni mawada yasiyo, mahaba yasiyo katika. Mawada ni yale yasiyo katika, yani ukishapatwa ni kama vile aya inazungumzia kuhusu mke na mume, wajaala bainahum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu kajalia baina yao mawadda na rehma.
Wajaala bainakum mawadda wa rahma.
Mawadda yani mapenzi, lakini hayo mapenzi wanasema katika wenye kufasiri wanasema wengine ya kwamba mawadda hapo inamaanisha ya kwamba ni mahaba yasiyo katika. Sasa wewe hayakatiki pia.
Hayafai kukatika.
Sasa swali ni kwamba uweze ukauliza, wewe unasema mahaba yakatiki baina ya mke na mume, kwa nini basi wanatalikiana?
Wanachukiana, wanauana.
Ehe, jawabu ni kwamba kikweli ni kwamba sio kwamba kuna chuki, ni baina yao mahaba yapo ya kudumu, lakini tabia au kitu fulani ndio kimemuudhi katika huyu mtu. Si ati kwamba anamchukia, hicho kitu kiondolewa, mahaba bado yapo. Yani kwa mfano hampatii haki zake, kwa mfano anampiga, kwa mfano anamfanya, au tabia zake mbaya zile, kwa mfano kwa ujumla zimemfanya akaomba akachukizwa na huyu, na ikawa sasa hawezi tena kuishi naye.
Ndio.
Lakini kama angeweza, kuna wale ambao yuko tayari kuvumilia haya yote, lakini abaki na huyu. Sasa kwa hivyo mahaba haya yakiwepo hayaishi. Hata wakiachana, akienda kwa mke wa pili au mume wa pili, utakuta bado anamkumbuka yule, nilikuwa nampenda na bado namkumbuka, isipokuwa ndiyo kuna kitu kilitokea.
Nilikuwa
Kwa hivyo mawada ni ya kudumu. Ishki naye ni mahaba ya juu kabisa ambayo mtu akishayapata yanapanda, inakuwa mtu haoni mwingine, haoni kingine ila hicho. Utakuta kama kisa kile ambacho wanamuita Qais na Leila kwa vitabu vya Kiarabu au Majnun Leila, alimpenda mwenzake, ikawa basi jina ni hilo, na ndio sijui ndio bado wanamuita kwa Kiswahili wengine kwenye mashairi wanamuita Amuni na Ramia, kisa ni karibu sawa na hicho.
Majnun Leila. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa alimpenda mwenzake huyu Qais, alimpenda Leila kiasi kwamba alikuwa kila mahali akitembea anaandika jina la Leila, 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 kila mahali, kila mahali.
Leila. Subhanallah. Subhanallah.
Yaani hao ni mwingine. Sasa ni mahaba kweli, na ndio alimpata hata mwingine katika wenye kufanya ibada, anaswali, akawa ana baada ya swala nini, wakiwa mazungumzo, akawa anasema kwamba alipatwa na wazo fulani, fikra fulani, jambo fulani katika swala. Yule Kaisa akashangaa, akasema, kweli wewe kweli unampenda Mwenyezi Mungu?
Inawezekana?
Mimi nikiwa namwaza Leila sioni kingine wala sikumbuki kingine wala sioni, fikra zangu zote ziko kwa Leila. Sasa we sisi ambao tunafanya ibada kweli tunampenda Mwenyezi Mungu, uko kwenye swala unamkumbuka fulani, unakumbuka soko, sijui unakumbuka ununuzi na mengineo. Sasa mahaba hayo sio?
Wanamsifu huyu bwana kwamba alikuwa hata kuna mbwa akimbusu miguu.
Naam.
Akiulizwa kwa nini unafanya hivyo, anasema huyu mbwa hutembea kwenye mitaa na hutembea Leila.
Aha.
Sasa nabusu kwa sababu ya hiyo ardhi anayoikanyaga Leila.
Haya, waona mahaba hayo vile. Sasa mahaya ndio ishki hiyo, sasa ndio mahaba ya jununi.
Naam.
Sasa na ndio tukirudi kwa Mwenyezi Mungu, yule ambaye anampenda Mwenyezi Mungu kweli atakuwa kikweli kabisa atakuwa kama huyu. Na hata wenye irfan wa mawalii wa Mwenyezi Mungu hupenda kusoma kisa hiki wajifundishe vipi kumpenda Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio, ndio.
Si kwamba wanajifundisha kuwa kama huyu katika kumpenda binadamu, la, wanajifundisha
Katika kupenda binadamu sema haya yapelekeni kwa Mwenyezi Mungu.
kwa Mwenyezi Mungu. Huyo ndio anastahiki. Kuna hadithi ambayo inatajwa, hadithi al-Quds, inasema ya kwamba man talabani wajadani, yani Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba mwenye kutafuta atanipata, waman wajadani arafani, na mwenye kunipata atanijua.
Wajadani. Anayenitafuta hunipata. Arafani. Atanijua.
Yani ukishamjua Mwenyezi Mungu sifa zake nini. Waman arafani ahabbani, na mwenye kunijua atanipenda.
Arafani, ahabani. Hunipenda.
Waman ahabbani ashaqani, na yule ambaye atanipenda atapanda juu, kwa sababu kila anavyokuwa karibu na Mwenyezi Mungu na anajua sifa zake, anapatwa na ishki ya kumjua.
Ahsan.
Waman ashaqani ashaqtuhu, na yule ambaye mimi
Akinipenda, atakayenipenda mimi nimempenda.
na mimi nitampenda kwa kiwango hicho ambacho ananipenda. Na lakini kuna hapa tatizo, Mwenyezi Mungu akikupenda utapata shida.
Ndio.
Shida gani? Ni kwamba tena Mwenyezi Mungu hataki kukuacha. Waman ashaqani ashaqtuhu waman ashaqtuhu qataltuhu, na yule ambaye ninampenda namuua. Kwa sababu nini? Nataka aje karibu nami. Atakufa katika kupigania, kama vile Imam Hussein anakufa shahidi.
Huyu mtu ambaye amepigwa panga kwenye sijda, amepasuliwa kwa maumivu yote, lakini kalima anasema Imam Ali, fuztu wa rabbil Kaaba.
Naam, Imam Hussein fustu wa rabbil Kaaba. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa Imam hapo anajua amemfikia kipenzi chake Mwenyezi Mungu.
Huyu mwingine Imam Hussein anasema lau nitakatwa vipande vipande.
Laqad ta'tani iraban inni mala fuadi ila siwak, yani lau kama nitakatakatwa mimi moyo wangu hautamwelekea mwingine, mahaba yangu ni kwako, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Ila siwa mazito yote yale aliyokuwa nayo. Naam.
Sasa hii haya mahaba ndio kataltuhu, lakini Mwenyezi Mungu hakuachi bure. Waman kataltuhu fa alayya diyatuhu, yule ambaye nimemuua amekufa katika njia yangu, mimi ndio nalipa dia yake, mimi ndio, kwa sababu ndiye nimemuua.
Fa alayya diyatu
Wa ana diyatuhu, na mimi ndio dia yake, yani mimi ndio malipo yake. Mwenyezi Mungu akupatii malipo mengine, yeye ndio malipo yake, yani kwamba unamfikia, unafika daraja za juu kabisa. Nini? Fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, yani katika cheo cha juu, inda malikin, mbele ya mfalme muqtadir, mwenye uwezo ambaye ni Mwenyezi Mungu.
muqtadir, mfalme muqtadir, mwenye uwezo.
Hiyo ni aya ya Qur'ani vile inaelezea watu wengine watafikia daraja hizo. Haya ndio mahaba, hayo ndio anastahiki mtu ambaye amempenda Mwenyezi Mungu. Sasa turudi kwenye upande huu.
Ni kwamba mahaba yasiyokuwa ya Mwenyezi Mungu yanamfanya mtu anakuwa kipofu, anakuwa haoni, kama vile hii hadithi ya Imam Ali anasema man ashaka au ashika aasha basaru, macho yake anakuwa hayaoni kingine, wa amradha qalbu, yani moyo wake pia unakuwa mgonjwa.
Moyo wake huwa
Hii ni aya, ni mahaba ya si kwa Mwenyezi Mungu. Fahuwa yandhuru biainin, basi atakuwa anaangalia kwa macho ghairu sahiha, macho yasiyokuwa salama, yana kasoro, hayaoni hayo macho. Yani unamuona anakuangalia hivi, hilo jicho ni kama nini? Ni kipande cha nyama tu kina kuangalia, lakini hakuoni.
Ndio, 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 ndio.
Wa alafu pia wayasma biudhinin, na anasikia kwa masikio ghairu samia, yasiyosikia.
Samia, nasibu samia.
Na inaendelea hadithi, lakini tufike hapo.
Tupumzike shekhe, alafu tuendelee baada ya kidogo, muda sio kwa mrefu.
Asante.
Na mpendwa mtazamaji, maneno ni kama yanavyoenda hapa. Usiende mbali, tunarudi baada ya muda usio mrefu. Naam, mpendwa mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Tunaangalia vitu ambavyo vinaiua inaitwaje basira, kwamba anakuwa mwanadamu ameumbwa akiwa na basira, lakini kuna vitu vinakuja vinafunika, inakuwa haifanyi kazi tena. Mimi ninabaki kuwa Hassan Ruki na mgeni wangu ni Sheikh Salim ambaye moja kwa moja tunarudi kwake ili tuendelee kufaidika.
Naam shekhe, tukiendelea na mazungumzo haya mahaba ya kiupofu, yani mtu anapopenda asiyekuwa Mwenyezi Mungu, aama basaru, macho yake yanakuwa na upofu, masikio yake hasikii.
Naam. Yaani hapa tunaposema kwamba mapenzi ya upofu, mapenzi bila basira, ni kwamba ni mapenzi yasiyokuwa ya Mwenyezi Mungu.
Ehe, ndio sababu tukaita yenye upofu ndani yake. Ama ya Mwenyezi Mungu, kama tutajua kumpenda Mwenyezi Mungu zaidi, ndio unaongeza basira. Lakini hii nyingine, unapopenda sie kwa Mwenyezi Mungu kwa misingi sio kwa sahihi, basi utakuwa unafanya nini? Unapatwa na upofu. Tuendelee. Hadithi ya Imam Ali nyingine inasema ya kwamba ainul muhib amiyatun an maaibil mahbub wa udhnuhu samaun an kubhi masawihi.
Ainul muhib. Kweli kabisa hii.
Maneno matukufu ya Imam Ali.
Ndio.
Na anasema ya kwamba macho ya mwenye kupenda amiyatun, yani ni upofu au yana upofu, yana upofu an maaibil mahbub, hayaoni kasoro za mwenye kupendwa au kitu chenye kupendwa.
Ndio.
Yani mtu akipenda haimaanishi ya kwamba ni mtu, hata kitu kingine
Hata kitu. Angalia walevi wanakunywa pombe, wanaipenda sana pombe, lakini haioni.
hanaipenda kasoro yake.
Ukimwambia kwamba kuna nani, yeye hakuelewi.
Huyu mwingine pia mwenye kuvuta sigara kwa mfano, anakohoa kweli, lakini bado ana kipenzi chake amekishika hivi, anaivuta huku anakohoa, lakini haoni kasoro ya kwamba ni nzuri kwake.
Naam. Ana shida na ajabu sana.
Hawezi kuiacha, anaipenda. Nife nawe lakini sikuachi.
Sikuache.
Pombe pia na mengineo. Sasa ndio hivyo, ainul muhib amia an maaibil mahbub, haoni makasoro zake. Wa udhnuhu sama, na umwambie pia masikio yake yana uziwi.
Huyu hasikii.
An kubhi masawi, kuhusiana ubaya wa mambo hayo hafikii. Sema mazuri atakusikiliza, atafurahia, lakini sema mabaya hayasikii.
Hawezi akakuelewa.
Yeye mazuri tu ndo anayasikia. Na Ndio kunapata kuna kisa, kuna mtu na mkewe wameishi pamoja, wanapendana miaka mingi sana.
Ndio.
Mara siku moja mke ameamka, amemwangalia mumewe akasema, nini, mbona jicho lako liko hivi?
Mm.
Ah, ulifanya nini? Mbona jicho lako lina tatizo?
Mm.
Mume akamwambia, wewe, mimi siku zote nilikuwa nini, ni chongo, tangu nimekuoa ni chongo, lakini kuonyesha ya kwamba mahaba yako yamepungua kwangu, leo ndio unaona kasoro yangu. Hiyo ni dalili tosha ya kuonyesha mahaba tena yamepungua.
Allahu akbar. Ulikuwa huoni?
Alikuwa haoni, na walikuwa haoni kasoro yoyote, bali alikuwa akiona ni ukamilifu. Sasa leo anaona ya kwamba kumbe ana chongo, na wameishi miaka mingi. Ndio hivyo, mtu haoni kasoro ya mwenzake au ya kile anachokipenda, mahaba yale yanaziba. Sasa na ndio sababu mtu kama huyo basira itakuwa vipi hata umwambia kwamba hiki kibaya. Sasa hivi nikitoa mfano ni kama hizi nchi kubwa hizi ambazo zinatawala ulimwengu, kwa mfano Amerika, sijui nchi kama Israeli, sijui Ufaransa, sijui nini.
Mm. Ndio, ulimwengu. Ndio.
Kuna wao wamejua njia za kuwaathiri watu na kaumu nyingi, nchi nyingi, utakuna kuta ya kwamba zinawapenda. Sasa leo uzungumze kibaya kuhusu nchi kama hizi ya kwamba hawa wanatudanganya, wanatuhadaa, hakuna mtu anasikia katika watu ambao wanawapenda, basi ataona tu ya kwamba ni kamilifu.
Kuhusu nchi kama hizi.
Na nchi za Kiafrika nyingi tuna tatizo hilo ya kwamba
Ndio. Pamoja na kwamba hawa watu walitutawala, wakatufanyia waliotufanyia.
wametufanyia, na mpaka leo pia wanatufanyia makubwa, wanatuletea magonjwa, wanachukua mali yetu, wanatudhulumu siku zote, ona.
Ndio. Lakini bado sisi tunawasifu.
Lakini watu wanawasifu na hawataki kusikia ya kwamba wana kasoro.
Wanawasifu bado.
Upofu, basira inapotea. Na ndio sababu siku hizi mara nyingi sana tunaangalia hizi nchi ambazo zinahesabiwa kwamba ni third world au ni nchi za nyuma za ulimwengu wa tatu za Kiafrika pia unakuta ya kwamba hatuwezi kuendelea kwa sababu ya nini?
Ulimwengu wa tatu.
Tunawapenda watu ambao ni wenye kutufanya nini? Kutufanyia mambo na kutunyonya nguvu zetu na mali yetu na uwezo wetu. Lakini kwa sababu ya kuwa mahaba yana upofu, basi tumesahau. Utakuta mtu akifikiria, akiwaza, mimi nataka nikisafiri nisafiri nchi fulani, nchi hizo za magharibi, hafikiri nchi nyinginezo.
Ndio. Ndio. Mm.
Kuna nchi nyinginezo nzuri tu mtu anaweza kutembea, lakini mwingine anaona pesa zake zote apate afike kule. Utamuona mavazi yanatengezwa, mavazi yanayotengezwa, mashati, t-shirt, badala ya kuandika kwa mfano mji wa Kericho kwa mfano, au aandike jina la kwa mfano Nairobi, majina ambayo yanaandikwa ni ya nchi New York, NYC, kwa majina kama vile Washington DC.
NYC.
Mtu anavaa anafurahia majina hayo kwa vile anapenda huko. Kule kuna nini tofauti na hiki ambacho mko nacho? Wewe penda chako kile ulicho nacho.
Kitengeneze kama kina kasoro.
Okay. Wale wamejua jinsi ya kutengeza nini mahaba kwa watu wao na kwa watu wengine, ya kwamba sasa wewe huoni chako unaona chake. Na kwa njia hii utakuwa huwezi tena kusikia na huwezi kuona kasoro na kusikia nini, kuwa na nini basira katika maisha yako. Sasa haya ni katika mambo ambayo yanazuia basira. Tukifikia hapo, nafikiri tutakuwa tumemaliza mambo yani.
Mm.
Lakini nukta moja ambayo labda tuweza kuitaja ya kumalizia kuhusu mahaba ni kwamba mahaba si kitu kibaya, lakini yawe kwa misingi yana misingi ya akili, si kupenda bila kutumia akili, na pia si kupenda bila misingi ya kidini.
Ndio. Yana malengo yapi? Mhm. Ndio.
Yani unapenda cha haramu ambacho Mwenyezi Mungu amekikataza, au kwa njia nyingine pia unapenda ambacho kina madhara kwako.
Ndio.
Sasa vitu kama hivi mtu anatakikana kujiepusha na. Mahaba yanatakikana na pia yana daraja. Hufai kumpenda hiki yani zaidi ya hiki kingine.
Mm.
Kwa mfano, mahaba ya Mwenyezi Mungu ndio bora kabisa, ndio mbele, na uko tayari.
Ndio bora kabisa.
Na sisi pia tumefundishwa katika Uislamu ya kwamba daraja ya pili anayefaa kupendwa ni Mtume sallallahu alaihi wa ali na kizazi chake, na yeye ndio anatawala nafsi yetu.
Wa alihi wasallam.
Ar-rasulu aula min anfusikum wa ummahatukum nini hum ummahatukum, yani Mtume yuko bora zaidi kuzitawala nafsi zenu, yani nyinyi mpende zaidi, msipende zaidi nafsi zenu zaidi ya Mtume.
Wa azwajuhu ummahatuhum.
Na hadithi zipo zinazungumzia pia zaidi ya kwamba mwenye kumpenda Mtume zaidi, na wewe uko tayari, na ndio sababu kufariki na kujitolea kwa ajili ya Mtume. Na ndio sababu hata siku za nyuma walikuwa wakisema ya kwamba wanapozungumza naye, fidaka ya Rasulullah, yani fidaka abi wa ummi wa nafsi. Wanapozungumza na Mtume wanamwambia kwamba mimi na mama yangu na baba yangu niwe fidia kwako. Na inafika daraja nyingine ya pili ni kizazi cha Mtume. Na ndio sababu Mtume katika siku ya Ghadir Khum anasema man kuntu maulahu aliyun maula, ambaye mimi ni maula, ni ana aulawia juu yake, anaitawala nafsi yake, basi Ali pia ni nafsi yake.
Fahadha ni mtawala.
Kuwapenda kizazi cha Mtume, wale ambao wametauliwa maimamu, na baada yake wapenzi ambao ni kizazi cha Mtume kwa upana, masharifu, tunaambiwa tuwatangulize, masayid tuwatangulize, tuwapende zaidi na tuwaheshimu.
Masayid. Ndio.
Sasa hizi ni katika daraja kuipenda dini zaidi kuliko nafsi zetu, kuitetea na kuko tayari, kuipenda Kaaba, kupenda Qur'ani na nini na vitu hivi vyote vinakuwa na pia haimaanishi kwamba mtu asipende watu wake nyumbani, familia zake, mtu anatakana kuwapenda nini, lakini sio kwa kiwango kile cha Mwenyezi Mungu. Na pia kwa njia yoyote ile mahaba yale yanafaa kwa ufupi yawe katika mizani na vipimo vile ambavyo
Mahaba ya Mtume na watu wa nyumba yake yamelazimishwa ni kwa sababu ya kwamba lau mtu atakuwa atawapenda atawafuata, na akishafuata ni kwamba hata hawezi wakampoteza.
ndio.
Yani lazima kazi yao ni kwamba wamfikishe kwa Mwenyezi Mungu na hatima atamfikisha kwa Mwenyezi Mungu.
Na lengo ndio hilo hasa. Lengo la kuwapenda sio kwa ajili ya kuwapenda kwa ajili ya kuwa ni hao, ni kwa sababu ya kuwa wanafanya na kutekeleza yale Mwenyezi Mungu anayotaka. Na nikisoma ile aya, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, hayo ni malipo ya Mtume.
Alayhi ajran illa almawaddatan.
Mtume anasema ya kwamba siwaitishi malipo yoyote kwa kazi yangu ambayo nimefanya ya kufikisha ujumbe huu, ila tu kuwapenda kizazi changu. Kwa nini? Kwa sababu kizazi changu hiki wao, yani wanaokusudiwa zaidi ni wale ambao ni viongozi, maimamu, kwa sababu wamechuma kutoka kwa Mtume, suna ya Mtume wako nao, wao wanajitekeleza, basi wao watatufikisha kwa yale Mwenyezi Mungu anataka na mtume wake.
Ndio, ndio. Yaani unampenda mtu ambaye falsafa yake ni hii ya aljar thumma dar, kwanza ni jirani ya shibe, kisha baadaye watu wa nyumba waje nani.
Naam.
Yani yeye maisha yake yote anafikiria watu wengine, si yeye mwenyewe kwanza.
Yeye ndio wale ndio Bibi Fatima ndio alikuwa katika kunini akitanguliza, yani alikuwa akifanya dua zake mwanzo anawaombea watu wa wengine kabla ya kujiombea mwenyewe, anawatanguliza.
Naam.
Hizi ndio sifa za viongozi ambao tunafaa kuwapenda.
Na viongozi wanafaa kuchukua mfano huu, lakini maalasaf, yani kwa bahati mbaya ni kinyume chake.
Ndio hivyo. Ni kinyume chake, ni kinyume chake maalasa.
Kwanza mimi ni shibe na sijali kama wewe una chakula ama huna chakula, lakini madam subhanallah.
Ndio wengine. Ndio Imam Ali alikuwa kila vibaya sana kutokana na nini, lakini ahakikisha kwamba awe chini kwa daraja ile ambayo watu wengine wa chini wanavyo kula.
Bwana.
Na mavazi pia, akimchukua Kambar mtumishi wake, anaenda kumnunulia nguo nzuri, mavazi mazuri, alafu yeye akiulizwa kwa nini hununui, unavaa nguo zina viraka, anasema hapana, ya kutaka kuonyesha kwamba huyu ndio anastahiki awe hali nzuri, yeye ni kiongozi, anafaa kujitolea.
Anatoa sababu. Ndio. Ndio.
Tumemaliza upande huu wa sababu na nini.
Tuna dakika moja tu.
Basi inaonekana basi mazungumzo yetu ya yale ambayo yanakuja inabidi sasa labda tutoe unwani.
Ndio.
Kikao hicho kingine ambacho tutazungumzia, tutakuwa tunazungumzia kuhusu athari za basira, yani natija ambazo zinatokana mtu mwenye basira.
Athari za basira. Tunapokuwa tuna basira
Ukiwa na basira, Faida hizi zinapatikana, jambo hili la pili, la tatu, inshallah.
Ndio. Naam. Aha. Asante sana Sheikh, asante sana.
Asante, tunashukuru.
Tunasubiri kwa hamu sana. Na mpendwa mtazamaji, endelea kututegea kwa kuwa Sheikh anakuja na faida za mtu kuwa na basira. Tusiwe tutazungumza mambo tu na hatujui faida yake ni gani. Sheikh amejiandaa kabisa kutuelezea ni kwa nini tunatakana kuwa na basira na kuna faida gani ya sisi kuwa na basira. Jina langu linabaki kuwa Hassan Roki, na kufikia hapa tumefika tamati mwa kipindi cha siku ya leo. Mgeni wangu ni Sheikh Salim. Kwa pamoja tunakuaga fi amanillah hadi wakati mwingine Mwenyezi Mungu atakapotaka tukutane tena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.